Ili upate neema kwa Mungu, mpendwa katika Kristo, hakikisha kwanza unakwenda kupatana na jirani yako uliyomkosea. Ukishapatana na jirani yako uliyomkosea, then unakwenda kumsawazishia yale mambo uliyomharibia. Kama umemfukuzisha kazi, kaongea na mabosi, sema huyu nilimsingizia, hana hatia mbele za Mungu. Na baada ya hapo njoo uungame. Baada ya hapo ukishafanya hivyo, ndiyo sasa uende uchukue fungu lako la 10 ukafanye mimani. Pendwa katika Kristo, tunaona maisha ya Yesu Kristo yamezungukwa na sala. Daima Yesu Kristo kabla ya kufanya tendo lolote kubwa anasali. Mara baada ya tendo lolote anasali. Yesu alisali kabla ya kufanya tendo lolote na alisali baada ya kufanya tendo lolote. Kumbe kama Yesu Kristo mwana wa Mungu asiye na dhambi anasali, je, mimi na wewe tuwezaje kuishi bila kusali? Kama Yesu mwana wa Mungu mwenyewe anasali, mwana wa Mungu anasali, sasa mimi na wewe kwa nini tusisali? Kwa mfano, yatupasa kusali, yatupasa kumwamini Yesu Kristo, kusali kwa imani. Inawezekana tukawa tunasali hatujibiwi kwa sababu sala zetu inawezekana zikawa zimetanguliwa na vitendo vya uovu, vitendo vya uovu kabisa. Kwa mfano, unaweza kuona mtu unafanya hila, unakuwa ni mtu wa hila, unamfanyia hila rafiki yako. Umefanya hila kwa huyu, amefukuzwa kazi, unafanya hila kwa huyu, unakuwa na hila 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 hila. Lakini baada ya hila hiyo unakimbilia kusali. Haina maana utakuwa unacheza makida makida. Pendwa katika Kristo, nitatoa mfano. Unaweza kuona mtu, mimi naondoka hapa naenda kwa baba paroko, namwambia baba paroko, due katekeza Catherine bwana, nimemkamata sakristia anatafuna hostia, anakula hostia hoyo hoyo, anakunywa na divai, alafu anasema nimwache enjoy. Nikimwambia paroko hivyo atakasirika, ataamua kukufukuza kazi, ataamua kumfukuza katekista kazi. Kwa hiyo mimi nimefanya hila, ninamsingizia katekista huyu, mwisho wa siku anafukuzwa kazi. Alafu mimi hata nikikimbilia kwenda kusali, hata nisali rozari 200 haitasaidia, hata nifunge tatu kavu haitasaidia. Lakini tena naweza kuona muda mwingine naondoka hapo pia, kwa kuwa ni mtu wa hila, unaondoka unaenda pia kuta pale katekista Tawete, unaenda kwa father. Hey, father, nimemuona Tawete anakutukana matusi chungu nzima, nimeshajenga chuki, alafu nakimbilia kusali. Hapo siwezi kupata majibu sahihi. Ili nipate majibu sahihi katika sala yangu, inabidi kama kuna yeyote nilimfanyia hila, lazima mimi kama mimi niondoke. Na nikishaondoka, ni kwanza kabisa niende kwa yule mtu yule, niende kwa father, niseme father, kusema ukweli, yule katekista yule Catherine hakunywa divai wala hakula hostia. Mimi nilikuwa tunamfanyia wivu, ni husuda, nilikuwa nafanya husuda, yule binti hana kosa. Tena naondoka niende tena kwa Catherine tena, sema Catherine, nilikusingizia kwa father kama ulikuwa unakunywa divai, nimekuzushia, nisamee. Naenda tena kwa Tawete tena, Tawete nilikuzushia kwa father. Naenda kwa father, sema father, nilimsingizia Tawete. Baada ya hapo ndio naenda kwenye kitubio. Nikienda kwenye kitubio nikiungama, baada ya hapo sasa ndio sasa naweza nikasali na sala zangu zikapokelewa. Pendwa katika Kristo, kitakachokupeleka mbinguni kimsingi kwanza kabisa ni matendo yako mema. Matendo mema ndiyo yanayokufikisha mtu mbinguni. Unaposali bila kuwa na matendo mema, unaposali hapo unakuwa sio mtu wa haki, inakuwa hakuna maana yoyote, unacheza makida makida. Tunamuona Yesu anasali, amekuwa ni mtu wa sala kabisa, anasali daima na sala zake zimekuwa ni njema kwa kuwa amekuwa ni mtu wa haki. Ujumbe mpendwa, asubuhi ya leo, tukiwa bado tunaendelea kumalizia kipindi chetu cha Noeli, yatupasa kutenda haki ili tukapokee vizuri sakramenti yetu ya kitubio. Yatupasa kwanza tutende haki. Kama kuna yeyote tulimfanyia husuda, tulimfanyia fitina, kapatane kwanza na jirani yako.
Kapatane kwanza yule uliyemharibia, ndio uje kanisani. Nenda kamrekebishie kwanza. Unaweza kuona muda mwingine mtu ofisini, kwa kuwa wewe ni bosi, umemchonganisha mwenzako, amefukuzwa kazi, alafu unakimbilia kanisani kutoa fungu la kumi. Toa fungu la kumi kubwa tu, unaweza kutoa hata milioni 2 fungu la kumi. Alafu kaenda ukaungama pale, unasema Father, mimi nilisema vya uongo. Haitakusaidia, unacheza makida makida. Ili upate neema kwa Mungu, ili upate neema kwa Mungu mpenda katika Kristo, hakikisha kwanza unakwenda kupatana na jirani yako uliyomkosea. Ukishapatana na jirani yako uliyomkosea, then unakwenda kumsawazishia yale mambo uliyomharibia. Kama umemfukuzisha kazi, kaongea na mabosi, sema huyu nilimsingizia, hana hatia mbele za Mungu. Na baada ya hapo njoo uungame. Baada ya hapo ukishafanya hivyo, ndiyo sasa uende uchukue fungu lako la kumi, ukafanye misa, uimbe vizuri.